Msipotimiza wajibu wenu, manake mnaharibu jeshi, manake mnaharibu heshima ya jeshi. Nimesikia mmoja amezungumza hapa kwamba hiki cheo mtakachopata au mlichopata wala sio zawadi, umeongezewa majukumu. Maana yake utakuwa section commander, utaongoza askari kati ya 9 mpaka 12. Sasa imagine unaongoza askari ambao wanaona uwezo wako ni mdogo, huwezi kucommand, huwezi kupeleleza, huwezi kufanya kazi yako vizuri. Moga. Ukishakuwa moga kwenye jeshi letu, thamani yako ni ndogo sana. Huku ni mahala ambapo unafanya kazi ambapo unajua umejitoa. Na siku zote ndugu zangu wanasema ukitaka uishi vizuri ndani ya hili jeshi, kumbuka ulikotoka. Lakini kumbuka wanaokutegemea ni wangapi. Heshima yako, commitment yako, kujali kazi ya watu, angalia kanuni zinasema nini, ugombane na mtu. Anapotokea ofisa amekuonea, tuna taratibu zetu za kulalamika. Huwezi kwenda kwenye mitandao, huwezi kwenda wapi, ndio maana hili ni jeshi. This is the government. Kama kuna jambo hakiendi vizuri, tuna taratibu zetu za kufuata. Umepata taarifa yako, umesomea kazi yako kwenye section yako, kuna tatizo, utamwambia sergeant. Sergeant anamwambia platoon inspector. Platoon inspector anamwambia OCS. Mambo yanaenda kwa chain of command. Huwezi wewe kuwa koplo sasa unataka kupeleka kwa sergeant, unamtuma constable ndiye apeleke kwa sergeant. Utadharaulika. Nawe? Mnanipata vizuri? Kwa hiyo ukisikia wanasema rushwa imezidi, tunapiga, tunafanya tocha, tunafanya nini, tunafanya nini, kabla sisi Sirro sijawajibishwa, mtu wa kwanza kuwajibishwa ni wewe. Maana wewe ndio unawatambua wale, na wewe ndio unawafahamu vizuri wale. Ukiona katika wale kuna mmoja, wale mwanakondoo wako unawasimamia, mmoja wawili hawaendi vizuri, wewe ndio wa kuripoti tuweze kuchukua hatua. Tuna challenge sasa hivi ya ugaidi, mara ADF, mara Al-Shabaab, wote. Wewe unakaa na askari wako pale, angalia wale askari wakoje. Wanasema not everybody is a cup of tea. Mwangalie tunakwenda sawa sawa na yeye au yeye yupo kwa sababu maalum, kwa sababu kuna wengine hapa wanapata ukopro, lakini inawezekana wapo kwa sababu maalum. Kwa hiyo sio kila mtu utamwamini mkikaa naye, na anayeweza kugundua tabia huyu inakwenda ndivyo sivyo ni section commander. Kwa hiyo ma section commander, nendeni, jana nimeongea na nyinyi kwa kirefu, nendeni mtimize wajibu wenu na mtaheshimika kwa uwezo wenu wa kusimamia hizo section. Awe? Mnanipata vizuri? Nitoe rai kwenu ninyi mnaohitimu na wenzenu waliopo kwenye utendaji kuwa nyote mnao dhamana kubwa ya kuhakikisha usalama wa raia na mali unakuwa mkubwa na mzuri. Ili muweze kufikia malengo au mafanikio kwa pamoja, mnatakiwa kuzingatia baadhi ya mambo muhimu kama nitakayoeleza hapa kwa kifupi. Ya kwanza kubwa ni kuelimisha jamii kuhusu kuchukia uhalifu na uhalifu kwenye maeneo yao na hivyo kutoa taarifa. Elimu, elimu, elimu. Kuna zile five crime reduction strategy. Ukisoma crime reduction strategy, mpango mkakati wa kupunguza uhalifu, kitu cha kwanza huwa ni elimu. Muelimishe kwanza, usimvizie mtu, msaidie kumpa elimu. Wengine wakiwapa elimu hafanyi makosa, mwingine anafanya makosa kwa sababu ya kutoelewa. Kwa hiyo nyenzo yetu ya kwanza kabla ya kuenforce sheria huwa ni elimu. Kwa hiyo mzingatie sana elimu, elimu kwenye section yako, lakini elimu kwenye public. La pili, kutoa huduma bora kwa mteja wa ndani na nje pamoja na kutenda haki. Hawa askari walioko chini yako watendee haki, toa huduma nzuri kwao. Anakuja na shida, msikilize. Jambo la msingi sana. Customer care ndani ya jeshi na nje ya jeshi. Lakini la tatu, kuzingatia nidhamu na maadili ya jeshi. Baba Paroko amesema, shehe wetu wa chuo amesema, hilo ni jambo la msingi sana. Lakini lingine, kutumia mamlaka msizokamishiwa na matumizi ya nguvu kiasi kulingana na mahitaji ya mazingira ya kazi. Excessive force tutumie pale sheria imesema tutumie. Na bahati nzuri imekuwa nazungumzwa na wakumbusha.
Kwa sababu tukiona tunatumia manguvu ovyo ovyo, public confidence ikishakuwa eroded, tutashindwa kufanya kazi na umma. Tutatumia nguvu kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kingine, kutumia lugha zenye staha kwa jamii tunazozihudumia, lugha ya staha. Traffic, hata kama mtu amefanya kosa la traffic, jaribu kuonya, mpe elimu. Ukiona mambo yameshindikana, unaweza kuenforce sheria sasa, lakini sio kila kitu nataka ufanye. Maana hao ni Watanzania tu, hao wote ni Watanzania, na sisi tumetoka kwenye society kule kule tulikotoka. Kwa hiyo vitu vingine lazima uwe considerate, kwa sababu ni kiongozi, kuna mahali unasema huyu ni bahati mbaya. Are we?